Poso basi tunaendelea kuzungumzisha baadhi ya wageni ambao wameweza kufika katika studio zetu hii leo, naye Nimrod Taabu. Nimrod.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Kama ulivyosema, tunaelekea katika awamu ya mwisho tu kumalizia mazungumzo yetu, alafu tugeukie mada ile nyingine ambayo umeizungumzia, uhalifu wa kimataifa na jinsi ya kukabiliana nayo. Maanake kuna kongamano ambalo linaendelea wiki nzima hii kujuza watu tu na kuwaweka makini na masuala ya uhalifu. Najua ni swala ambalo Hassan wewe umelibobea zaidi. Bila shaka tutakuwa tunaandaa hilo baadaye, lakini walimu, kwa kumalizia tu, je, mna hofu kwamba shule za umma sasa hivi ziko hatarini? Maanake ukiangalia katika matokeo ya angalau miaka mingi tu ambayo imepita sasa hivi ni kwamba shule za kibinafsi zimetia fora.
Naam.
Kwanza tuangalie ni nini? Je, ni mazingira? Pili, je, ni kuwepo kwa walimu ambao wanajituma? Wengi wanatoka katika serikali wanaingia katika ama wanapata nafasi za kazi katika shule za kibinafsi na hivyo serikali inajikuta katika hali ambayo haiwezi kuboresha mazingira katika shule za umma.
Naam.
Nafikiri tujadili swala hili,
Na ukiangalia tatizo kubwa ambalo lililopo katika shule za umma unapata kwamba vifaa hawana vifaa vya kutosha. Pili, walimu ni wachache na idadi ya wanafunzi pia ni kubwa ukilinganisha na
wale wanaokwenda katika shule za kibinafsi,
shule za kibinafsi. Ingine ni kwamba utapata maafisa wengi wa elimu, wanafunzi wao wanawapeleka katika shule za wengi sana hawataki kupeleka wanafunzi katika shule za
na hiyo ni hatari, maanake utakuta, na ni hatari kwa sababu ukiangalia hata ukiangalia vyombo vya habari, chukulia mfano wa sisi hapa asubuhi, shule nyingi ambazo tumekwenda kuziangazia ni shule za kibinafsi.
wengi sana naam, kibinafsi.
Sasa inamaanisha kwamba shule za umma zitakuwa tena hazionekani,
Waona?
Na pia ukiangazia yale matokeo, ukiona wale ambao walipata chini ya alama 100 kwa 500, wengi walitoka katika shule za umma.
wako katika shule za umma,
Wale wachache tu ndio wamejitokeza hapo unapata, lakini ukienda zile shule za umma ambazo zimefanya vizuri zina vifaa vya kutosha na pia kuna
na si kwamba ati walimu walioko kule hawana uwezo wa kufundisha, ni tu tatizo ni mazingira yaliyoko kule.
hawana uwezo
Naam,
mazingira hayako mazuri. Maanake ukienda hata kuna baadhi ya shule za umma, ukienda miundo msingi vile wameweka tu utafurahia, walimu wa kutosha, wanalipa vizuri, na pia kuna, wacha nikwambie ukweli, kuna wazazi wamejitolea, wanalipa, kuna pesa ambazo wanalipa kuweza kuwamotisha hao walimu.
za ziada kuwapa motisha.
Lakini kule vijijini pale ambapo walimu wanakazwa,
Tumkosoe nani katika hizi shule za umma? Tumkosoe nani?
Nitasema kwamba pengine lawama iwekwe kwenye serikali. Wajua serikali wanasema is an amorphous animal, lakini bado tutakosoa serikali. Ukienda kule Rwanda, Nimrod, wamehakikisha kwamba utatafuta sana shule ya kibinafsi Rwanda, lakini utapata shule za kibinafsi Rwanda zinaisha. Kwa sababu gani? Serikali inapojitahidi iseme ya kwamba we want to improve our public education sector.
Wanahakikisha
Kwa hivyo mimi ningesema kama mwalimu kwamba, na nakumbuka sana Nimrod, mimi nikiwa nasoma na nilitokezea hali ya
sote, wengi hapa sote tulisomea shule za umma,
tulisoma za umma
kichochole tu
na wakati huo shule za umma nakumbuka hata watu ambao walikuwa wazazi wenye hela
ilikuwa inafanya vyema sana, lakini
wanafanya vizuri sana wanafanya vizuri sana
walikuwa wanapeleka watoto wao shule za umma, sio?
point yenye nilikuwa nataka kusema ni kwamba elimu au education ilikuwa kama kwa kimombo wanasema social equalizer. Mtoto wa maskini naye aende shule hata kama ni ya umma mle ndani kama kule Teso nilivyosema, atokezee aje hapa Nairobi chuo kikuu asome, aende Alliance asome, aende Kenya High na kadhalika. Lakini unapopata kwamba shule za umma hazina vifaa alivyosema mwalimu, shule za umma walimu ni wachache, hawana motisha.
Hawana motisha.
Wajua kazi hii ya ualimu, wacha nikwambie Nimrod, it requires a lot of calling. Lazima uwe ni kama wanahabari, kama una ile passion kwamba mimi nataka kuwa mwanahabari kama Nimrod, hautaifanya hii kazi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba serikali ya Kenya hii ina jukumu kubwa sana kuboresha mazingira katika shule zetu za umma.
No.
Pili, wazazi pia nao waajibike.
Sasa
Kuna huu mtaala mpya unaokuja, kuna nafasi ya mzazi. Wao wanafunzi waliofanya vyema Nimrod, utapata kwamba kuna mchango wa mzazi
mzazi alikuwa na mchango mkubwa. Naam.
kubwa sana.
ulioonekana. Wazazi wengine wamewacha tu watoto wakiwa shuleni basi.
Naam. Mwisho tu.
Lakini mwisho ningesema ya kwamba hakuna mtoto aliyefeli.
Wa alama 440 amepita, wa alama 200 au 97 amepita.
Kwa kweli. Naam, alama kwa kiwango chake na uwezo wake. Lakini tumalizie kwa hilo jambo, ndio nataka niwarudishe hapo katika wale ambao walipata hizi alama za chini. Kama mwalimu, ili amtie motisha, unahisi nini kitahitajika? Maanake lazima mwalimu akumbuke kwamba ana wanafunzi wengi ambao lazima wahudumie na kuwaendeleza mbele. Sasa hawa ambao pengine wamesangaa nyuma, kwa sababu ukiangalia kwa mwanafunzi ambaye alipata alama 55 kwa 500, ni ishara kwamba katika yale masomo yote 5 waliotainiwa, aidha amepata alama 11 tu, au tuseme hivi kwamba alifeli masomo 4
Kwa masomo manne akapita moja.
Sufuri sufuri moja tu pekee.
akapita moja tu akapata 55. Sasa hiyo ina maana kwamba kuna ugumu fulani huu mwanafunzi atakuwa nao. Kama mwalimu, mwisho tu mawazo yenu, unaweza kufanya nini kuhakikisha huyu mtoto pia naye anasaidika?
Mimi kama mwalimu, wale wanafunzi ambao wamepata alama za chini sana, tuseme kama 200 kurudi nyuma, wakipewa fursa waweze kurudia, ikiwa mwanafunzi mwenyewe anataka na mzazi anataka, kuna tatizo gani?
Serikali haitaki warudie.
Lakini serikali unajua sasa hiyo inataka tu matokeo, haitaki hatua.
Naam, naam.
Lakini uweze kujua mwisho wa huyu mwanafunzi itakuwa namna gani. Maanake tuna mifano mingi sana ya watu wakuu katika nchi hii waliweza kurudia katika darasa la 8, wakarudia katika kidato cha 4, na saa hizi ni maarufu, wengine ni madaktari. Lakini sasa akienda kama hajakomaa, hajaelewa mambo, akienda kule mbele katika kidato cha kwanza, ukifunza ni kama unachemsha mawe, unapoteza muda,
Cha kwanza. Naam. Kabisa. Naam.
Mimi
maji na wakati.
Naam, asante sana Mwalimu Tomkin.
nina mtizamo, nina
Ukiwa umepewa mwalimu kama huyu, wewe ni tukichukulia wewe ni mwalimu wa shule ya upili, umeletewa mwanafunzi huyu na una mwingine wa pengine 300, 400 na kadhalika.
400, nina mtizamo tofauti na rafiki yangu hapa.
Naam.
Nina muunga mkono rais aliposema watoto wote waende, kwa sababu wajua umri nao Nimrod haungoji, hawa watoto wanakuwa.
Watoto wote. Au ngoja, naam, wanakuwa
Kwa hivyo mwalimu kama huyu na mimi, kuna kitu inaitwa integrated approach ya kufunza hawa watoto. Personalized learning, uelewe kwamba huyu mtoto alikuja na marks 55. Kwa hivyo itabidi ya kwamba sitamfunza kwa kasi kama vile wenzake.
wengine.
Lakini Nimrod, jambo la maana sana ni wakati sisi kama education sector katika hii nchi tuweze kuangalia mifumo yetu ya evaluation ya mitihani. Kuna aina mbili ya kuevaluate. Kuna formative evaluation na kuna summative evaluation. Formative ni mtoto anapoingia hivi chekechea anaanza kutahiniwa mpaka atakapofika sasa darasa la 8 anajumuishwa hii marks yenye alikuwa akipata over the time inapigwa jumla na anapewa grade. No. Summative evaluation anangoja mpaka miaka 8 hiyo ndio huenda huyu mtoto anafanya huo mtihani kwa siku 3 akiwa ni mgonjwa au amefiwa. Huu mtaala mpya unaokuja, mimi kama Otoa Sifuna ningependekeza ya kwamba tuwe na summative evaluation ambayo na formative evaluation ambayo itaweza kuangalia hali holistic ya mtoto na wala si miaka 8 unamtaini siku 3 au form 4 unamtaini kwa wiki 2.
Siku 3, wiki 2 ama 3.
Tunapata raw deal. Hatupati kwamba tuki-evaluate, if I can finish in English, we are not getting the reflective picture of our student.
Asante sana Mwalimu Otoa Sifuna, Mzalendo Tomkin Baraza mwalimu, asanteni sana. Nafikiri mchango wenu umekuwa mzuri tu. Bila shaka ni swala ambalo tutakuwa tunaendelea kulizungumzia hasa itakapofika wakati wa kuanza kuchagua shule za wanafunzi hawa watakaojiunga. Pengine tutakutana tena mwezi wa Disemba au Mungu akijalia mwakani kuzungumzia masuala haya ya elimu. Tunafahamu kwamba kufikia Disemba tarehe 2 wanafunzi wote wanatakiwa wafahamu shule watakazokuwa wanajiunga nazo ambazo ni shule za upili. Mtazamaji, tumemaliza mada hii kuhusiana na masuala ya elimu, lakini mada itakayofuatia inahusiana na masuala ya uhalifu, uhalifu wa kimataifa. Tutakujuza wageni wetu pamoja na mwenzangu Hassan Mugambi tukisukuma gurudumu hilo. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.